Katika miaka ya 60 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 90, mapinduzi ya kijeshi yalikuwa ni jambo ambalo si la kushangaza barani Afrika. Kutoka Nigeria mpaka Uganda, kutoka Ghana mpaka Misri, Libya mpaka Zaire ambayo kwa sasa ndiyo DRC Congo, serikali za kiraia baadhi zikiongozwa na marais walioleta uhuru zilikuwa zikiangushwa na maafisa wa kijeshi. Kifo cha rais wa Chad Idriss Déby kinakumbushia historia hiyo ya wababe wa kijeshi ambao walitwaa madaraka kwa nguvu ya bunduki. Na leo niko na orodha ya viongozi walioingia ikulu kwa mtutu barani Afrika. Mwandishi ni Omar Zongo na mimi naitwa Tausi Khalifa. Karibu. Tuanze na Idriss Déby. Idriss Déby yeye aliingia madarakani mwaka 1990 akiwa kiongozi wa uasi dhidi ya aliyekuwa rais dikteta wa nchi hiyo Hissène Habre. Toka alipoingia madarakani, Deby amepigana vita vikali dhidi ya waasi, tena yeye mwenyewe akiwa mstari wa mbele mpaka pale umauti ulipomfikia baada ya kuumizwa vibaya na waasi mnamo Aprili mwaka huu 2021, ambapo waasi hao walijitenga kutoka kwenye jeshi lake. Lakini Deby yeye si wa kwanza kuingia madarakani kwa bunduki na kutoka kwa bunduki. Hata Habre mwenyewe aliyemng'oa madarakani naye aliingia kwa bunduki. Lakini pia Muammar Gaddafi wa Libya, Mobutu Sese Seko wa Zaire, Laurent Kabila wa DRC Congo na Omar Bashir wa Sudan, wote hao kiliwakuta kama kilichomkuta Deby. Japo mapinduzi ya kijeshi yamepungua sana barani Afrika, lakini bado wapo viongozi ambao wapo madarakani hii leo kutokana na kuendesha vita vya msituni na mwishowe kutwaa madaraka. Na hawa ni marais watatu kutoka Afrika Mashariki ambao waliingia madarakani kwa njia ya kivita. Wa kwanza ni Museveni. Alizaliwa na wazazi waliokuwa wafugaji wa ng'ombe na alienda kusoma shule za wamisionari. Akiwa amesomea shahada ya sayansi ya siasa na uchumi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania mwaka 1970, alikuwa mwenyekiti wa kundi la wanafunzi wa mrengo wa kushoto waliounga mkono mavuguvugu ya Kiafrika wakati huo. Wakati Idi Amin Dada alipochukua madaraka nchini Uganda mwaka 1971, Museveni alirudi Tanzania kwa ajili ya maficho. Akiwa nchini humo alianzisha kundi la Front for National Salvation, kundi lililomsaidia kumuondoa madarakani Idi Amin Dada mwaka 1979. Museveni alishikilia nyadhifa kadhaa katika serikali ya mpito na mwaka 1980 aliwania urais nchini humo. Wakati Milton Obote aliposhinda uchaguzi ulioaminika kukumbwa na udanganyifu, Museveni na rais wa zamani Yusufu Lule waliunda kundi la National Resistance Army, yani NRM. Museveni aliongoza kundi hilo lililo na wapiganaji waliojihami ambalo lilipigana vita vya msituni vya gorila dhidi ya utawala wa Obote. Hatimaye kundi hilo la NRM lilifanikiwa kumuondoa madarakani Obote mnamo tarehe 26 Januari mwaka 1986, ambapo Museveni alijitangaza kuwa rais wa taifa hilo. Hadi wakati huo Museveni ameibuka mshindi katika chaguzi tofauti za urais wa hivi karibuni, ukiwa ule wa mwaka 2021 ambapo alimshinda mpinzani wake Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Wa pili ni Paul Kagame. Paul Kagame alikuwa mafichoni nchini Uganda, ambapo wazazi wake walikuwa wamemchukua akiwa mdogo wakati wa ghasia za watu wa kabila la Wahutu na kabila la Watusi zilizosambaa kabla ya taifa hilo kujipatia uhuru wake kutoka kwa Ubelgiji. Akiwa nchini Uganda, alipata elimu yake chuo kikuu cha Makerere mjini Kampala kabla ya kujiunga na vikosi vya Yoweri Museveni ambaye alikuwa amempindua Rais Milton Obote mwaka 1986. Kagame aliteuliwa kuwa afisa mkuu wa kitengo cha ujasusi na kupata sifa za mtu ambaye alikuwa hawezi kushawishika kifisadi na kuweka sheria kali ya maadili. Raia wengi wa Uganda walipinga uwepo wa rais huyo wa Rwanda nchini mwao. Hata hivyo, huku miaka 80 ikikaribia, Kagame na wanajeshi wakuu wa Rwanda walitoroka taifa hilo, walipanga uvamizi wa taifa lao. Ilipofika mwaka 1990, wakati ambapo Kagame alikuwa akisoma katika kituo kikuu cha kijeshi huko Kansas, Marekani, uvamizi huo ulioshirikisha Watusi kutoka kwa jeshi la Uganda ulishindwa nguvu. Katika vita hii wanachama watatu wakuu wa kundi la FPR waliuawa. Kagame aliongoza vita ya wenyewe kwa wenyewe vilivyotishiwa Agosti mwaka 1993 na mkataba wa amani ulioahidi lakini haukugawa mamlaka kama ilivyohitajika. Mapema mwezi Aprili mwaka 1994, Rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana, ambaye ni Mhutu huyu, aliuawa wakati ndege yake iliposhambuliwa na kuangushwa katika anga la mji wa Kigali. Tukio hilo lilisababisha kampeni ya mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi kutoka kwa wenzao wa kabila la Wahutu. Akijibu shambulizi hilo, Kagame aliongoza jeshi la FPR lenye kati ya wanachama 10,000 hadi 14,000 dhidi ya vikosi vya Kihutu vilivyokuwa vikitekeleza mauaji hayo ya kimbari. Akitekeleza mashambulizi ya moja kwa moja katika ngome ya wapinzani, vikosi vya Kagame vilifanikiwa kupunguza mauaji hayo na kuchukua umiliki wa mji mkuu wa Kigali mapema mwezi Julai. Hata hivyo, hadi kufikia wakati huo, zaidi ya watu 800,000 waliuawa katika mauaji hayo ya kimbari. Wapiganaji wa FPR waliunda serikali mpya na rais wake akawa Pasteur Bizimungu, Muhutu huyu. Lakini nguvu za serikali hiyo zilionekana zikimilikiwa na Kagame, ambaye akiwa na umri wa miaka 37 alichukua wadhifa wa makamu wa rais na waziri wa ulinzi. Mwaka 2000 alichaguliwa kuwa rais wa serikali ya mpito nchini Rwanda na bunge la taifa hilo. Tangu wakati huo amepigania urais na kushinda chaguzi zote. Watatu na wa mwisho ni Salva Kiir. Huyu alizaliwa katika ukoo wa Dinka kutoka jimbo la kusini la Sudan Kusini. Tofauti na Museveni na Kagame, Salva Kiir yeye hakupindua serikali bali aliongoza wanajeshi wake katika kunyakua uhuru wao na kuunda taifa jipya barani Afrika. Wakati wa mzozo wa kwanza wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1955 hadi mwaka 1972, alijiunga na Anya, kundi la wapiganaji wanaotaka kujitenga kutoka kusini mwa taifa hilo katika vita dhidi ya serikali iliyo na makao yake kaskazini mwa taifa hilo. Baada ya vita kuisha, aliingia katika jeshi la kitaifa la Sudan na mara moja akapatiwa wadhifa wa luteni kanali. Wakati uadui uliporejea tena mwaka 1983, Salva Kiir na wengine akiwemo Kanali John Garang de Mabior waliondoka katika jeshi la Sudan. Akiwa pamoja na John Garang, Salva Kiir alisaidia katika kubuni kundi la wapiganaji wa SPLM kabla ya kubadilika na kuwa jeshi la raia wa Sudani la SPLA, ambalo lilikuwa kundi la wapiganaji wa waasi wa Sudani Kusini likipigana dhidi ya serikali ya Sudani iliyo na makao yake makuu kaskazini mwa taifa hilo. Ndani ya SPLA, Salva Kiir alikuwa mmoja wa makamu wa wakuu wa Garang na kuchukua wadhifa wa naibu kamanda wa baraza la SPLA. Pia alichukua wadhifa wa ujasusi wa nyumbani pamoja na ule wa kigeni. Wakati mgawanyiko ndani ya SPLM na SPLA ulipojitokeza mwaka 1990 na mapema ya mwaka 2000, Salva Kiir alikuwa kiungo muhimu wa upatanishi na kusimamia tofauti zilizoibuka kati ya makundi yasiyokubaliana. Pia alikuwa mtu muhimu katika upatanishi wa serikali ya kaskazini ambayo ilisababisha makubaliano ya mwaka 2005 Yaliyomaliza vita ya pili ya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani. Kupitia masharti ya makubaliano hayo, jimbo la Sudani Kusini lilibuniwa mwaka 2005. Na mnamo Julai mwaka 2005, Garang aliteuliwa kuwa rais wa jimbo hilo, mbali na kuwa makamu wa rais wa kwanza wa taifa la Sudani. Baada ya kifo chake ambacho hakikutarajiwa baadaye ya mwezi huo, Salva Kiir alimrithi katika nyadhifa zote mbili. Lakini kifungu chengine cha makubaliano hayo ya CPA ni kwamba kulitarajiwa kufanyika kwa kura ya maoni kubaini iwapo Sudani Kusini itakuwa nchi huru. Raia wa Sudani Kusini walipiga kura mwezi Januari mwaka 2011, huku matokeo yakiunga mkono kauli ya eneo hilo kuwa taifa huru. Baada ya kujitenga kwa Sudani Kusini tarehe 9 ya mwezi Julai mwaka 2011, Salva Kiir alikuwa rais wa kwanza wa taifa la Sudan Kusini lililojipatia uhuru. Viongozi wa nchi za Afrika wana simulizi zao na historia za kusisimua sana, na hapa ni sehemu sahihi kupata simulizi na historia. Kupitia Ananias Edgar TV utapata stori tamu zenye weledi. Pia lipo grupu la WhatsApp ambalo pia huko kuna stori tamu za kusisimua na za kuvutia zaidi. Cha kufanya, jiunge sasa, bado hujachelewa. Maelezo zaidi yapo chini ya video hii. Nikuambie tu sina la ziada. Nikuage kwa sasa, niandikie maoni yako hapo chini. Jina langu naitwa Tausi Khalifa. Kwa heri. Heri.